Naam, karibu mtazamaji, naitwa Ahmed Jumabalo, ukipenda nite AGB Bairo Nabuli ndio msaidizi wangu kwa upande wa lugha ya ishara. Na mkurugenzi wa mashtaka ya umma ameagiza kushtakiwa kwa gavana wa kaunti ya Bomet Hillary Barchok na aliyekuwa gavana wa kaunti ya Bungoma Wycliffe Wangamati kuhusiana na mashtaka ya ufisadi. Kadhalika aliagiza uchunguzi zaidi kuhusiana na madai ya mgongano wa maslahi miongoni mwa mashtaka mengine dhidi ya magavana Kimani Wamatangi wa Kiambu na Mohammed Mohamud Ali wa Marsabit.
Vita dhidi ya ufisadi vimeimarishwa huku watuhumiwa wa hivi punde zaidi wakiwa gavana wa kaunti ya Bomet Hillary Barchok na aliyekuwa gavana wa Bungoma Wycliffe Wangamati. Kwenye taarifa ya tarehe 28 mwezi huu, mkurugenzi wa mashtaka wa umma Renson Ingonga alithibitisha kupokea faili ya uchunguzi kutoka kwa tume ya maadili na kukabiliana na ufisadi EACC ikipendekeza kukamatwa kwa gavana Barchok na mkurugenzi wa kampuni ya ujenzi wa Chemasus Evans Korir kuhusiana na mashtaka ya mgongano wa maslahi, ulanguzi wa pesa na kujipatia mali ya umma kinyume cha sheria miongoni mwa mashtaka mengine. Baada ya kutathmini faili hiyo, Ingonga aliagiza kwamba gavana huyo ashtakiwe kuhusiana na mgongano wa maslahi ya kujipatia mali ya umma kinyume cha kifungu cha nambari 45 sehemu ya kwanza ya sheria kuhusu ufisadi na uhalifu wa kiuchumi ya mwaka 2003. Korir atashtakiwa kwa kujipatia mali iliyotokana na uhalifu kinyume cha kifungu cha 4 cha sheria kuhusu uhalifu na kukabiliana na ulanguzi wa pesa ya mwaka 2009, mashtaka yanayomkabili pia gavana Barchok. Aliyekuwa gavana wa Bungoma Wycliffe Wangamati pia anakabiliwa na mashtaka ya mgongano wa maslahi kufuatia agizo la kumshtaki pamoja na watu wengine kwa kujipatia mali iliyotokana na uhalifu na shughuli za udanganyifu kuhusiana na mashtaka ya ununuzi wa bidhaa na huduma za umma. Kadhalika, gavana wa Marsabit Mohammed Mohamud anakabiliwa na mashtaka baada ya Ingonga kutambua mapengo kuhusiana na kutekelezwa kwa uchunguzi zaidi kuhusiana na faili kutoka kwa tume ya EACC pamoja na ripoti chini ya kifungu cha 35 cha sheria kuhusu kukabiliana na ufisadi na uhalifu wa kiuchumi. Tume hiyo ilikuwa imependekeza mashtaka ya mgongano wa maslahi dhidi ya gavana huyo katika utoaji zabuni. Tume ya EACC ilipendekeza kufikishwa mahakamani kwa afisa mkuu wa fedha na mipango ya kiuchumi Malicha Boru na watu wengine kuhusiana na mashtaka ya mgongano wa maslahi na njama ya kutekeleza uhalifu miongoni mwa mengine. Na katika kaunti ya Kiambu, faili ya uchunguzi kutoka kwa tume hiyo ya kukabiliana na ufisadi ilipendekeza kufikishwa mahakamani kwa gavana Kimani Wamatangi na watu wengine 7 kuhusiana na mashtaka ya mgongano wa maslahi na kujipatia mali ya umma kinyume cha sheria na kupata mali inayotokana na uhalifu. Hata hivyo, Ingonga alitambua mapengo yanayohitaji uchunguzi zaidi na hivyo kuagiza kuwasilishwa tena kwa faili ya uchunguzi kwa tume ya EACC kwa uchunguzi zaidi. Yusuf Fara, Darubini.